Kiujumla kwamba timu yetu bado ni changa, ukianza kulinganisha na Yanga wamecheza mashindano makubwa, waituzidi tu kiutaalamu, yani kwamba wao ni wazoefu, ndio maana walituzidi na wakatufunga. Tunapenda kushukuru kwamba tumemaliza salama, lakini Yanga walipotuzidi ni kwamba wao walikuwa ni wazoefu kutuzidi sisi. Wamecheza mashindano mengi makubwa na sisi timu yetu ndio inavyoanza, tunaitengeneza kwa ajili ya kushiriki ligi ya pili. Bahati nzuri tukapata nafasi ya kuja kucheza hii game na Yanga. Tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwa timu ya Yanga. Kwanza tumejifunza kwa kuangalia wenyewe wanavyocheza, wana stamina, wanajua kufungua. Tumepata nafasi tumekosa. Wao nafasi walizozipata ndio walizotumia, ndio maana wametufunga. Hata mimi mwenyewe niseme ni mara ya kwanza kuingia kwenye viwanja kama hiki kubwa. Naangalia nikiwa nje, leo hii ndio safari yangu ya kwanza kuingia kwenye uwanja mkubwa kama huu. Na wale vijana ndio wanaanza, wanachipukia. Nafikiri sasa hizi watakuwa wamepata uzoefu kidogo kwamba kesho na kesho kutwa wakija kupambana watapambana vizuri. Hapana, si uoga wa kumuona Kindoki. Unajua katika mpira kwanza kuna pressure, unajua unacheza na timu gani. Lazima tuiheshimu kwamba Yanga ni timu kubwa. Na sisi ndo tunaanza kuitengeneza timu kuja kwenye Super League. Ndio maana utakuta ukipata nafasi walikuwa wanakosa kwa ajili ya wasiwasi tu wa kwanza kiwanja, pili timu wanaocheza nao ni timu kubwa sana ni Tanzania hii. Fungwa goli 2-2. Kipindi cha kwanza tumefungwa 2, kipindi cha pili tumefungwa 2. Nafikiri kwamba kama nilivyosema uzoefu, unajua uzoefu unasaidia sana. Kwa wachezaji wangu walikuwa wameshakata tamaa, yani wameshajua kwamba tumeshafungwa, kwenda kurudisha goli 2 kwa watu wazima inakuwa ni ngumu zaidi yani. Kweli kabisa nitaleta ubishi wa hali ya juu kabisa kwa sababu nimeshajua na nimeshajifunza kitu kama mimi mwalimu mwenyewe nimeshajifunza kitu na wachezaji wangu wameshajifunza kitu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.